Hapa ni Nyang'homango, wilaya ya Misungwi, pembeni kidogo mwa jiji la Mwanza. Ni sehemu ambayo baada ya taasisi kubaini kwamba kuna changamoto zinazojitokeza kutokana na kuendelea kuendesha shughuli zake katika eneo la Buzuruga Nyakato, basi tuliona tununue eneo hapa, na hapa tuna eneo lenye ukubwa wa mita za mraba zipatazo 104,900, na kama mnavyoona ujenzi unavyoendelea hapa, kuna ujenzi ambao umeanza toka tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2022, na tunatizamia ujenzi huu utakamilika tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Ujenzi huu utagharimu kiasi cha bilioni 7.8 za Kitanzania, ambapo bilioni 3.5 zimefadhiliwa na Wizara ya Fedha na Mipango chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na bilioni 4 zinategemewa kuwa fedha za ndani. Tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi ambazo imeendelea kwa jinsi ambavyo imeendelea kutuunga mkono katika juhudi zetu za kuhakikisha kwamba taasisi inasonga mbele zaidi. Tunashukuru kwa kiasi cha fedha ambacho wametupatia, lakini bado tutakuwa tunaendelea kuhitaji tena fedha zingine kila mara, na hii inatokana na changamoto ambazo zinazoendelea kujitokeza hususan kwa upande wa jinsi ambavyo pamekuwa na watu wengi ambao wanaendelea kuhitaji huduma yetu. Vile vile kwa kuzingatia kwamba Mwanza ni central hub ya East Africa, basi tunategemea pia tunaweza tukapata wanafunzi kutoka nchi za jirani kama vile Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, na hivyo basi kuboresha ujirani mwema uliopo, lakini pia itapelekea kupata fedha za kigeni.
Shukuru serikali ya awamu hii ya sita, kwani kina mama tunapata fursa kama hivi, tunapika chakula kwenye huu mradi, tunafanya biashara zetu, tunapata mahitaji yetu, pesa za kujikimu sisi na familia yetu. Kwa kweli tunamshukuru pia mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa juhudi zake. Mungu aendelee kumpa nguvu na amuongoze pia aweze kufika mbali zaidi. Tunashukuru sana kwa kweli.
Naitwa Saidi Mjungu Bwire, ni mmoja wa wafanyakazi katika mradi huu wa serikali wa chuo cha uhasibu mipango fedha, na naweza nikaisifu serikali na kuipongeza kwa kutuletea mradi huu, maana vijana wengi tumenufaika kiukweli. Maana kuna watu baadhi tulikuwa katika ajira katika kampuni hii na wengine bado tulikuwa tushatoka katika kampuni hii, imetokea tumepata nafasi pia ya kupata nandi kibarua moja mbili tatu. Tunamshukuru Mungu tunaingiza riziki, hailingani na kukaa nyumbani. So tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwangu mimi mitano tena inamfaa.
Kwa majina naitwa Adelina Corneli Mwantiala, nasoma digrii ya kwanza ya uhasibu. Napenda kuishukuru serikali kwa ajili ya mradi wa kutujengea chuo kipya ambacho hicho kitatusaidia kama wanafunzi kuwa na uwanda mkubwa wa kutimiza yale malengo yetu. Maana katika chuo ambacho tulikopo nacho hapa mjini kilikuwa kina eneo dogo, kilikopo hakiwezi kukusanya wanafunzi kama hata 3,000, ila katika chuo kinachojengwa sasa hivi kitaweza kutuwezesha kama wanafunzi kupata mahali pazuri kwa ajili ya kusomea. Napenda kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwezesha kuhakikisha mradi huo unaendelea kwenda kwa kasi ili kusudi eneo ambalo tuko nalo hapa dogo tuweze kuhama, vile vile kuhamia makao mapya ambayo yatatuwezesha kama wanafunzi kwenda kutimiza yale malengo yetu na kusoma kwa utulivu.
Kwa majina naitwa Yohana Joseph Ihombwe, rais wa serikali ya wanafunzi wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania kampasi ya Mwanza. Ninasoma mwaka wa pili katika taasisi hii, kozi ya uhasibu. Kwenye mradi wa Nyang'homango unaojengwa kampasi kubwa, kwanza tunafurahi kwa sababu mradi ule una eneo kubwa, ekari karibu 26. Lakini atuondolea changamoto moja, tutakuwa na eneo kubwa la kujisomea. Tutakuwa na viwanja vya mpira, tutakuwa na dispensary, tutakuwa na library ya kisasa, tutakuwa na computer lab kubwa. Kwa hiyo ule mradi ukikamilika, sisi tutakuwa tumeondoa changamoto, eneo litakuwa ni kubwa, Kwanza taasisi itaweza kuaccommodate wanafunzi wengi kwa wakati mmoja.
Kwa majina naitwa Jacqueline Edwin Chaki, ni waziri wa elimu Mwanza Campus TIA. Sawa. Chuo chetu ambacho kinachojengwa nadhani kinaenda kututolea hii changamoto ya kuwa na madarasa machache. Kule tunadhani tutakuwa tuna maktaba za kisasa zaidi, tunadhani tutakuwa tuna madarasa mazuri zaidi, na tunadhani pia ufaulu ambao tunaoupata hapa tukienda kule utakuwa ni zaidi ya hapa tunaoupata.